Ili uje utufungie jukwaa letu hili. Lakini kipekee kwa niaba ya halmashauri tunakupongeza wewe kwa uvumilivu wako tangu umefungua jukwaa hili, umeamua kuwa na sisi vijana hapa, hujasema una udhuru mpaka leo hii unakwenda kutuhitimishia jukwaa letu hili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itifaki ya Mwenge iko chini yako, tunatarajia kupokea Mwenge hapa. Ungesema lolote lile kwamba bwana nakwenda kuangalia ratiba ya Mwenge, lakini ukasema siondoki hapa mpaka nisikie vijana wamepewa elimu na wamefaidika na elimu hiyo, ndivyo nitaondoka hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe ni mkuu wa wilaya pekee sana, tunakupongeza, tunakupongeza, tunakupongeza sana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna vitu vinaweza zipatiwe majibu hapa, lakini kwa niaba ya halmashauri, kwa sababu kiongozi niko hapa, swala la vikundi ambavyo vimechelewa kulipa mikopo tumeshatoa maelekezo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeshatoa maelekezo kupitia kamati ya fedha kwa mkurugenzi, na maelekezo yale yapo kwa watendaji wa kata na waheshimiwa madiwani. Nendeni mkafuatilie vile vikundi ambavyo havijalipa mikopo ile, tuweze kulipa mikopo ili watu wengine na vijana wengine ambao hawajapata fedha zile waweze kunufaika na mikopo ile kama ambavyo wengine wamefanya nini, wamenufaika. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna swala la maafisa maendeleo kwamba wengine hawajui taratibu gani za kupata mikopo. Ndugu zangu vijana wenzangu, ofisi za kata zote na ofisi za mitaa zote kuna maafisa maendeleo ya jamii. Nendeni tembeleeni ofisi hizo, nendeni mkaulize taratibu gani zinaweza kutumika ili na nyinyi muweze kukidhi yale matakwa ya kupata mikopo. Msikae tu bila kwenda kupata taarifa sahihi kwenye ofisi zetu. Lakini pia kutumia platformu hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitoe maagizo rasmi ya halmashauri kwamba maafisa maendeleo waliopo kwenye mitaa yetu na kata zetu, basi na nyinyi msikae ofisini, tembeleeni maskani zote za vijana na vijiwe vyote.